Karibu katika habari za uchumi na biashara. Jina langu ni Sonata Nduka. Rais Samia Suluhu Hassan ameiagiza Wakala wa Taifa wa Uhifadhi wa Chakula NFRA kuanzia leo Julai 18, 2024 ianze kununua mahindi kilo moja kwa shilingi 700 kutoka bei aliyoitangaza akiwa mkoani Katavi ya shilingi 600. Ametoa agizo hilo wakati akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika mkoani Rukwa.
Kuna maombi yametoka hapa. Nilipokea malalamiko ya bei nikiwa Katavi na nikiwa kule nikapandisha bei. Nimekuja Rukwa bado malalamiko ni bei. Pamoja na kwamba Katavi nilipandisha 600 na 650, lakini bado malalamiko ya bei yapo. Sasa nilikuwa nanong'ona na waziri, nikamwambia hebu niambie waziri, tunaweza kwenda na bei ya 700? Akanambia mama, wacha nikapige mahesabu. Lakini pamoja na kupiga mahesabu na kuagiza waziri, nendeni na bei ya 700 kama wakulima walivyoomba. Na huo ndio usikivu wa serikali ndugu zangu. Huo ndio usikivu wa serikali. Lakini ndugu zangu Wanarukwa, nyinyi ni wakarimu sana. Sasa wanasema ukifanyiwa hisani unalipa hisani, ukifanyiwa fadhila unalipa fadhila. Ndani ya mkoa mmenifadhili sana, kwa hiyo nami wacha nilipe fadhila. Kwa hiyo kuanzia saa hii NFRA wakifungua kesho ni 700. Yale mengine waziri utajua tofauti unaitoa wapi na utajua tunafanya nini.
Lakini pia Rais Samia amehimiza Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kuendelea kununua na kuhifadhi chakula kwa wingi ili nchi iweze pia kuuza nje ya nchi kibiashara. Pamoja na hayo, Rais Samia amewaasa wananchi wanaouza kiholela mazao nje ya nchi kusitisha na kuhakikisha kuwa wanapata kibali cha kuuza mazao nje ya nchi kutoka Wizara ya Kilimo. Baadhi ya wafanyabiashara wa manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara wamelalamikia kuongezeka kwa kodi ya mabanda ya biashara kutoka shilingi 30,000 hadi shilingi 70,000 na shilingi 100,000 kwa mwezi. Wakitoa malalamiko hayo mbele ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, baadhi ya wafanyabiashara hao wamesema ongezeko hilo ni kubwa kutokana na mazingira ya kufanyia biashara kuwa magumu. Mkuu wa mkoa wa Mtwara, Kanali Patrick Sawala, amesema atakuwa na kikao maalum cha ndani na watu wa bandari pamoja na wadau wote wa biashara ili kuhakikisha changamoto zao zinatatuliwa. Tuhitimishe habari za uchumi na biashara kwa kuangazia viwango vya kubadilisha fedha ikiwa leo ni Julai 18, 2024. Faranga ya Burundi inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 0.9079 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 0.9163. Euro ya Umoja wa Ulaya inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 2872.8981 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2902.6881. Paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 3422.0051 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 5457.2861. Yen ya Japan inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 16.7745 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 16.939. Shilingi ya Kenya inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 20.2004 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 20.2466. Faranga ya Rwanda inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 1.9925 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2.0401. Shilingi ya Uganda inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 0.6823 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 0.7159. Na dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 2626.0496 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2652.31. Na randi ya Afrika ya Kusini inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 144.4098 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 145.8242. Habari za biashara na uchumi kwa mara nyingine tena zitakujia kwenye mzingo wa habari na kwenye kipindi cha Drive Back jioni ya leo. Endelea kusikiliza kipindi cha Roundabout. Mimi ni Sonata Nduka.